Si mnamfahamu wote? Si mnamfahamu askofu jamani? Anawaka eh? Ah, yuko vizuri. Rais wetu Magufuli, jembe sio jembe? Mitano mitano. Sasa nataka nimkabidhi kijiti Lucas. Sawa jamani? Lucas, naomba nikupe kijiti hiki. Kwanza nikukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hiki ndo tunakwenda kutekeleza 2020 mpaka na 2025. Ninaomba nikukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi, nikukabidhi kijiti. Ninaomba wanamsasani wakusikilize kwa makini. Ninaomba sasa utupe mwendelezo wa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika kata ya Msasani. Karibu sana.
Ndugu wananchi, kweli leo tumepata madini mengi sana kutoka kwa viongozi wetu na sina budi bali kuwashukuru sana sana sana. Naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana diwani anayemaliza muda wake, mstahiki Meya Benjamin Sitta, kwa kazi nzuri sana aliyofanya na mafanikio mengi ndani ya utawala wake. Kama tulivyomsikia mstahiki meya, tuna mengi ya kujivunia na ninaahidi kwamba nikifanikiwa kupita nitapokea kijiti kutoka kwako na nitaendeleza yale yote mazuri uliyotuachia. Asante mstahiki. CCM oye! Ndugu wananchi, zipo. Nina imani tarehe 28 mwezi wa 10 mkinipitisha mimi, mkimchagua Askofu Gwajima na hatimaye Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwa pamoja tutaweza kuzitatua kwa kiasi kikubwa. CCM oye! Ndugu zangu, endapo mtanipa ridhaa ya kuwatumikia nyinyi wanamsasani kama diwani wenu, wajibu wangu utakuwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, huku nikishirikiana na nyinyi na viongozi wa chama katika kuleta maendeleo chanya ndani ya Msasani yetu. Msasani oye! Kwanza kabisa nitashirikiana na ngazi husika kuangalia namna ya kuboresha mfumo wa ukusanyaji taka. Hili ni kero kubwa sana kwetu na nitalifanyia kazi mara moja. Kwa sasa unaonekana kuwa mapungufu yako mengi, wakandarasi hawaleti magari kwa wakati na saa zingine magari hayafiki kabisa. Kwa hiyo nitashirikiana na serikali za mitaa na huko halmashauri kuhakikisha kwamba hawa wakandarasi watoe ratiba kamili inayojulikana na magari yawe yanafuata hiyo ratiba bila kubagua maeneo wala mitaa. Kwa yale maeneo ambayo gari haliwezi kufika, tutakaa na serikali za mitaa pamoja na wahusika wa eneo hili na kuangalia utaratibu bora wa wao kufikisha taka kwenye sehemu ya gari. Lakini pia ilani inatuongoza kuchochea matumizi ya utafiti, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tutaangalia namna bora ya kuchakata taka ngumu na laini, pengine inaweza kutengeneza mbolea na vitu vingine. Na mimi tukifanikiwa hapo, sio tutatunza mazingira, lakini pia tutatengeneza ajira nyingi. CCM oye! Pili, ilani ya Chama cha Mapinduzi inaangalia uwepo wa makazi bora. Na hapo mstahiki amegusia swala la barabara za lami na Ali bin Said na kwingine. Lakini hapo hapo kuna jambo moja ambalo mimi kusema kweli linanikosesha usingizi. Kuna kero kubwa sana ya mifereji katika kata yetu, na ni kero ambayo inagusa sehemu kubwa sana ya kata. Ni kero kubwa kuliko hata barabara za lami. Hapo nitatumia ubunifu wangu na nguvu zangu zote nikishirikiana na mbunge wa Chama cha Mapinduzi, serikali kuu na taasisi nyingine na wadau mbalimbali kuangalia namna ya kukabiliana na kero hii ya mifereji, kutokuwepo na mifereji mengine kutokidhi mahitaji ya wananchi. Kwa mfano, kuna maeneo ya kwa Mwalimu, kuna kwa Kusila hapo chini, Rutamba, London Clinic alipogusia mgeni rasmi, Peninsula na mengine mengi tu. Kwa hiyo haya maeneo yote nitajitahidi kwa kadri uwezo wangu kuyafanyia kazi ili adha hii iishe. CCM oye! Hapo vipi? Haya. Tatu, nitalisimamia swala la soko la chakula kama alivyogusia mstahiki meya. Fungu lipo, ni kiasi mimi kuingia ofisini na kulifuatilia ili kuhakikisha kwamba soko linajengwa la kisasa na liendelee kusaidia wafanyabiashara ndogo ndogo na hatimaye kukuza uchumi wa kata yetu ya Msasani. Vile vile kuna swala la soko la samaki. Soko la samaki tunavyojua, tumesikia ni kwamba mradi mkubwa uko chini ya Benki ya Dunia, lakini nitalifuatilia pia kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa. Lakini wakati tunasubiri majibu yote haya na utekelezaji wa mradi mbalimbali, sio mbaya tukiingia na tukitatua kero ndogo ndogo. Unajua kuna shida la mabati hapa, kuna shida ya ngazi, kuna shida ya karo na kadhalika. Tutasaidiana pale ambapo pana uwezekano, tutatatua hizo kero ndogo ndogo. Ndugu zangu, naamini kwamba serikali kuu imepokea vilio vya wavuvi wetu kule bichi na kuna mengi yanaandaliwa mazuri huku mbele. Lakini upande wangu nimeona niangalie uwezekano wa kuwa na mfumo wa kuwatengenezea vitambulisho wavuvi wetu ili kuwapunguzia kero ya kamata kamata pale wanapokuwa bichi. Nne, katika vipaumbele vyangu ni ulinzi na hali ya usalama. Kwa kweli hali ya usalama kwenye kata yetu hairidhishi sasa hivi. Nitashirikiana na serikali za mitaa zote kuhakikisha kwamba kila mtaa inakuwa na kikosi imara cha sungusungu, na vikosi hivyo vitapitia mafunzo hapa kituo cha polisi Oysterbay. Ndugu wananchi, cha tano nitagusia kidogo ustawi wa jamii. Mstahiki Meya ameambia kwamba mimi ni mwenyekiti wa bodi ya zahanati yetu, na kweli zahanati inafanya vizuri, tunampongeza sana kwa kutuletea zahanati. Asante sana mstahiki. Lakini amegusia pia swala la mikopo. Tutakuja na mpango mkakati wa kueneza elimu juu ya mikopo ya halmashauri kwa vijana, kina mama na kundi la walemavu. Kwa kweli elimu hii inahitajika sana, lakini elimu hii itakuja sambamba na elimu juu ya fursa mbalimbali za kibiashara ili vijana na kina mama na kundi la walemavu wapate kujikwamua. CCM oye! Hapo hapo tutakuja na program ya kueneza na kufikisha elimu juu ya bima ya mfuko wa afya ya jamii CHF kwa idadi kubwa ili wanamsasani wote wafaidike na huduma bora za afya kwa gharama nafuu. Lakini ndugu zangu, siwezi kusahau vijana, maana vijana nyinyi ndio taifa la leo na taifa la kesho. Vijana oye! Hapa kwenye vijana napanga kushirikiana na serikali za mitaa kuleta mfumo wa kidijitali ambao utakusanya taarifa zote za vijana wanaotafuta kazi katika kata yetu. Na hapo hapo nitatafuta fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara katika kata yetu na kuwaomba na kuwashauri, ikiwezekana pale ambapo unatafuta kuajiri mtu basi waanzie na wakwetu kwanza. Vijana oye, hapo vipi? Safi. Pia katika kata yetu tuna vituo vya bodaboda na bajaji takriban 40, na katika hivi vituo vingi havijarasimishwa, kitu ambacho saa zingine kinaletea mkanganyiko kati ya madereva na jeshi la polisi. Kwa hiyo tutafanya jitihada zetu zote kuangalia ngapi zinaweza kurasimishwa, lakini pia tutaleta mpango wa kuboresha mahusiano kati ya madereva bodaboda na jeshi la polisi kwa ujumla. Lakini jamani, si vibaya baada ya kazi zote hizi tukiburudika kidogo, au sio? Huwa wanasemaga kazi na dawa, au ni kazi na bata? Ipi ni ipi? Kazi na dawa, eh? Na sasa hapo nitaendeleza Diwani Cup, na pia nitashirikiana na wadau wengine kuanzisha mashindano mbalimbali za michezo mbalimbali, kwa mfano kama draft. Na kuna vijiwe vingi sana vya draft Na kuna pia vijiwe vingi sana vya bao, na pengine hata tunaweza tukaja na mashindano ya rede, huwezi kujua. Na kwa vile mimi ni mwana michezo na naelewa umuhimu wa michezo na mazoezi katika jamii, nitaliangalia sana sana swala la kuboresha viwanja vya michezo na sehemu za wazi, ili watoto wetu wapate sehemu za kucheza, lakini sisi pia tupate maeneo pa kupumzikia. La mwisho kwa leo, ninawaahidi mkinichagua nitaendelea kukaribu na nyinyi, na nitaweka utaratibu katika ofisi ya diwani kupata taarifa kutoka kwenu na pia kuwa na vikao mara kwa mara, ili nikiteleza mpate pa kunisema, lakini nikifanya vizuri mpate pa kunipongeza.
CCM oye! CCM oye! Tunasema.
Ndugu zangu, baada ya haya yote, mimi nina ombi moja tu kwenu. Ninaomba tusirudie makosa ya nyuma na tuchague vigozi vyote vitatu, ngazi zote tatu kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo, tumpigie kura nyingi sana rais wetu mpendwa, jemedari, mtetezi wa wanyonge, Rais John Pombe Magufuli. Tumpe kura nyingi sana, tumpe kura zote Askofu Gwajima, mbunge wetu wa jimbo la Kawe, na kama itawapendeza basi kura zote ziende kwangu mimi kama diwani wenu. Kabla sijamaliza, kwa kipekee naomba nimshukuru mke wangu kwa uwepo wake leo. Asante sana jamani, asanteni sana. Mungu awabariki na kidumu Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Luka safi!